Ndio sasa
Wasipojibu tuhuma hatuchezi timu na hakuna mtu akukata pointi, vinginevyo
ndio wamewakata sasa mzee Msumi.
wakikata sasa tutakuja na nguo ya pili sasa.
Wakati
Ndio soka la Tanzania hapo kwa kipindi litapotea kama lilivyopotea Kenya.
Eh?
Unakumbuka Kenya soka lilipotea? Ikifikia hapo sasa tutakwenda kutafuta ufafanuzi huu tunaodai, tutawaita mahakamani waje waseme. Tumalize, tutawaita mahakamani. Hapo sasa ndio taratibu zinapoingia. Lakini sema kitu kimoja. Si kweli kama FIFA inazuia masuala ya mpira kwenda mahakamani. Huu ni unafiki. Huu hizi ndoto za mchana.
Ukweli ni upi sasa kuhusu FIFA na kupeleka kesi mahakamani?
Ewa, uko vizuri, uko vizuri. Kisichokwenda mahakamani kwa taratibu za FIFA ni sheria zile 17 za mchezo. Namba 1 uwanja mpaka vinavyofuata. Sawa, na offside ili goli si goli. Mchezaji kamkanyaga mwenzio bahati mbaya akavunjika akafa, kadi nyekundu mhukumu. Masuala ya utawala yanakwenda mahakamani. Rais wa FIFA kishapelekwa mahakamani, sawa, akafungwa. Wa UEFA kishapelekwa mahakamani. Hapa tuna msululu. Adelage kenda jela. Sawa eh? Jamali Malinzi kenda jela. Cecil Mwesigwa kenda jela. Kaburu Nyange kenda jela na wengine wengi.
Kwenye hili unaona viongozi kwenye hili likimalizika, unaona kuna viongozi wanaweza wakapata msululuo
Tunakwenda hatua kwa hatua. Tunakwenda hatua kwa hatua.
Kwenye hili ukichungulia kwa uzoefu wako.
Leo tarehe ngapi leo? Leo tarehe ngapi?
tarehe 5
Sasa bado siku 10.
Ndio.
Baada ya siku 10 sasa ndio bwana tayari Yanga ishanyang'anywa pointi, imeshushwa daraja. Unasemaje? Ndio tutakuja tutaitana hapa hapa.
mimi Msumi nimemuuliza huyu bwana, Yanga si mwenyeji wa mechi wanaosema wewe tarehe 15, sisi uwanja si tuna kodi hiyo, Lupaso kakodi nani mpaka mechi ipo?
Wala tuweke kipolosi.
Na kijana wako aliniuliza swali nilishindwa kujibu.
Aliyokodi uwanja wa Mkapa.
Kaniambia bwana kuna simu ilipigwa. Mzee Msumi ana taarifa ya simu kupigwa?
Hiyo sina, ndio naisikia kwako.
Sasa Msumi lazima uunganishe doti.
Vijana wako wanakufa sasa.
Tarehe siku ambayo tarehe 7, usiku wa tarehe 7, rais wa shirikisho la mpira wa miguu TFF alikuwa wapi? Alikuwa nje ya nchi. Alikuwa huko kwenye mambo ya kafu. Hapa nchini tulibaki na katibu mkuu, tulibaki na CEO wa bodi ya ligi, tulibaki na mwenyekiti wa bodi ya ligi.
Na akasema kachezeni sinema zenu.
Mwenyekiti wa bodi ya ligi asubuhi kasema mechi ipo. Yeye amerudi amesema tucheze sinema.
Ametutukana.
Hapa hakuna simu.
Simu kutoka wapi kwenda wapi?
Ametutukana.
Simu kutoka TFF kwenda bodi ya ligi.
Kwa mimi nafikiri mkimaliza naomba mfanye interview na bwana. Sawa? Huyu katoka mkoani, katumia gharama kubwa, ni haki yake ya msingi. Haya mengine tutaambizana, tupo.
Pelekeni maiki, mimi nimemaliza.
Eh?
Mimi nimemaliza.
Kwa hiyo umemalizaje?
Mechi hakuna. Kaka, mechi hakuna. Na ukitaka kulijua hilo, waache wakutane pale, watakao kodi uwanja tuwasikie.
Godi Yanga Kimara.
Pisha mbele pasha kwa kubaya.
Tutacheza uchezo. Tutacheza uchezo.
Pisha mbele pasha kwa kubaya. Oya we. Shughuli ishakushinda, achia ngazi.
Mbele pashafanyaje?
Pasha kwa kubaya.
Muda mchache.
Oya, muda mchache uliopita tu. Watu wameweka kando nyumbu, wamemweka mbele kolo. Pasha kwa kubaya.
Hujakosea sana. Mimi ni katibu wa tawi la Yanga Morogoro mjini.
Ndio.
Yeah.
Umekuja tena kwa mara nyingine tena, unakoitwa mara nyingi unakuwa na uwepesi na uharaka wa kufika kutokana na jiografia. Tuambie katika yale maazimio, maanake mmesema tena mchezo, lakini mimi nataka nikuulize kuhusiana na kile kipande cha kutumika logo na nembo ya Young Africans. Wewe umekichukuliaje kwamba kwa yoyote anaopromote?
Na kimsingi wanafanya makosa. Unajua sisi tunautetea mpira wa Tanzania. Na nilitegemea wadhamini wa ligi wote ambao wanadhamini ligi yetu pamoja na vilabu vyetu tushirikiane ili kuokoa mpira wetu. Lakini sasa wao kama wanakuwa sehemu ya kushiriki kwenye yale mambo ya hovyo ambayo yanaharibu mpira wetu, nadhani hata wao wataharibu biashara zao. Unajua kuna kocha mmoja aliwahi kusema mpira wetu unaongozwa na wajinga. Tukaona kama ameprovoke vile amewadharau watu, lakini hii ndio tunaliona sasa. Yaani mpira wetu unasimamiwa na wahuni waliojificha kwenye suti na tai. Kwamba leo wanatunga kanuni alafu kesho wakiamka asubuhi wanazipindua wao wenyewe. Na kazi kubwa ambayo wanaifanya wao ni kukaa kwenye viyoyozi, kupangua ratiba ya ligi bila utaratibu, kupiga vilabu faini. Hilo ndio jukumu kubwa sana ambalo wanaliweza bodi ya ligi.
Lakini kwenye kusimamia ligi kwa kweli wameshindwa, hasa kutokana na hii kadhia ya dabi ya Kariakoo. Yeah.
Nini sasa ushauri wako? Pengine manake mmeshatoa msimamo wenu na kama matakwa yenu hayatazingatiwa baada ya tarehe 15, nini ambacho nafikiri uongozi wako na ushauri wafanye?
Mimi kwanza niwapongeze viongozi wangu wa klabu kwa kutunza usalama. Vinginevyo kama sio uvumilivu wao na busara zao mpaka sasa hivi hali ingekuwa imeshachafuka sana. Kwa hiyo ushauri wangu mimi kwa bodi ya ligi, kama nilivyosema awali, wawajibike. Yaani ukishaharibu jambo, kaa pembeni, pumzika, waje wenzako wengine, huenda utajifunza hivi baadaye. Hata kama utapata tena fursa ya kuongoza hicho chombo, utajirekebisha na utafanya mambo mazuri zaidi kuliko awali. Kwa hiyo bodi ya ligi wawajibike, na wasipowajibika, msimamo wetu ni ule ule, tarehe 15 hakuna mechi, na kama watalazimisha mechi iwepo, basi ligi ndio itakuwa imeishia pale. Yeah.